Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Kwa mara ya kwanza unakutana na mpenzi wako, mlikutana mazingira gani? Ilikuwaje? Mambo vipi? What's up?
Poa poa, vipi?
Safi ndugu yangu. Bahati nzuri tumempata mtu ambaye anaongea Kiswahili, anaitwa our brother. Unaitwa nani ndugu yangu? Unapatikana wapi pia?
Kitwana,
Unapatikana wapi Kitwana?
napatikana Dodoma. Dodoma, Dodoma.
Sawa, tunapiga story na Kitwana. Tunapiga story na Kitwana kutokea Dodoma. Kitwana, tulikuwa tuna topic hapa ambayo tunazungumza na watu. Kwa mara ya kwanza unakutana na mpenzi wako, ulikutana naye sehemu gani? Kitwana, tunalo hili kwako pia. Kwa mara ya kwanza my brother. Kwa mara ya kwanza ukutana na mpenzi wako, mlikutana wapi?
Nilikutana naye Dumila, Morogoro.
Dumila, Morogoro.
Ndio.
Okay, ilikuwa ni hotelini, ilikuwa ni barabarani, ilikuwa ni kwenye gari, ilikuwa ni kwenye sehemu ya sherehe, ilikuwa ni sehemu gani?
Hapana, ilikuwa ni nyumbani tu, nyumbani eneo ya Dumila pale,
Nyumbani kwenu.
nyumbani kwao kwa mchumba wangu manake.
Yeah. Maanake ulienda nyumbani kwao.
Mimi nilienda kutembea kwao.
Yani ulienda kwao alafu ukachukua na mtoto wao.
Nikamuona, nikampenda, nikamuoa kabisa.
Kitwana, nyosha maelezo. Ulikuwa umemtembelea nyumbani kwao au ulikuwa maeneo ya nyumbani kwao kwa mara ya kwanza?
Nilienda kutembea maeneo ya nyumbani kwao. Nikamuona.
Sasa si unyoshe maelezo Kitwana. Kwa maanake ulikuwa umeenda kutembea maeneo ya nyumbani kwao. Wakati unatembea maeneo ya nyumbani kwao ndo ukawa umemuona huyo mrembo ambaye sasa hivi ni mke wako.
Ndio, ndio.
Okay. Ni kitu gani ambacho baada ya kumuona tu kwa mara ya kwanza ulimpenda?
Nilimpenda na nikamlizia kabisa.
Yaani uliona kitu gani ulichokipenda kwake kwa mara ya kwanza?
Ni moyo wangu tu umevutiwa kuwa na yeye. Yaani nilivyomuona tu nikaona kama ni siku mpya.
Yaani ulivutiwa tu
Yaani nilivyomuona tu nikaona
ukaona kama ni siku mpya. Bwana Kitwana kutokea umeniambia unatokea Dodoma eh?
ndio
Au Dumila Morogoro. Okay, kwa hiyo kwa mara ya kwanza unamwona mke wako wakati umetembea maeneo ya nyumbani kwao ukajikuta tu umempenda.
kabisa.
Lakini kuna kitu lazima ulikiona ndugu yangu kwake.
Urembo wake tu ndio ulionisababisha mara ya kwanza.
Ukachanganyikiwa kabisa.
Ndio,
Sawa. Baada ya kuweza kuona urembo wake ulivyo, ukawa umempenda, ukachanganyikiwa na yeye, ulifanyaje kuhakikisha kwamba mnakuwa pamoja? Ulimwomba namba?
nilimtafuta baba yake mdogo.
Yaani baada ya kumuona ukasema huyu anaweza kanifaa, ukamtafuta babake mdogo.
Baada ya kumpata baba yake,
Baada ya kumuona ukasema huyu anaweza kanifaa, ukamtafuta babake mdogo.
baada ya kumpata baba yake, ndio
Okay? Ukamwelezaje babake mdogo ndugu yangu Kitwana?
nilivyoongea na baba yake mdogo, nikamwelekeza hisia zangu kwamba bwana, mtoto wenu mimi nimempenda.
Okay.
Akaniambia ni vizuri sababu haujazunguka zunguka tena, umeongea ukweli.
Kwa hiyo wewe baada ya kumuona mtoto umemuelewa, ukaenda kwa baba mdogo, ukamwambia baba mdogo mtoto wenu nimempenda. Hivyo tu. Okay, sawa. Alafu baba mdogo akakujibuje Kitwana?
Akaniambia ni vizuri, manake hujazunguka zunguka tena.
Alafu baada hapo ikaendeleaje? Baada hapo ikaendeleaje Kitwana?
Akaenda kunitambulisha baba mdogo nyumbani kwa baba mkwe.
Ilichukua kama muda gani mpaka anakupeleka kwenda kukutambulisha?
Ni kama siku 3 tu, siku ya 4 tukafika nyumbani.
Kwa hiyo siku ya kwanza ulipomuona ukamfuata baba mdogo, baba mdogo akasema ni bora haujazunguka zunguka, si ndio eh?
Ndio.
Siku ya pili ikapita, siku ya tatu ikapita, siku ya nne ukapelekwa kutambulishwa nyumbani kwao.
Ni kweli.
Ulikuwa ni mwaka gani huo?
Ulikuwa mwaka 2015.
2015, maanake ni miaka 9 imepita.
Sawa sawa.
Okay, sawa. Sasa baada ya kwenda nyumbani kwao ilikuwaje?
Nyumbani kwao alinitambulisha baba mkwe, akawa akaniuliza kwanza wewe ni familia ya nani? Bahati nzuri baba yao akawa na baba mkwe maana yake alikuwa anamfahamu babangu.
Alikuwa anamfahamu baba yako.
Eh.
Aha, akasemaje baba mkwe?
Baba mkwe hajapinga chochote, yeye aliniambia tu basi kamwambia babako aje tuje tuongee masuala ya nini nini, masuala ya ndoa. Eh.
Na hapo huyo binti alikuwa tayari ameshaambiwa?
Binti siku hiyo hiyo tu nilipoenda kutambulishwa, tukaenda kuongea wawili, tukakubaliana basi.
Hakupinda pinda nini? Hakupinda pinda, alinyoka tu.
Mtandao ulikuwa unasumbua kidogo.
Kitwana? Okay, nasema baada ya kwenda kuongea na huyo binti mkiwa wawili, hakupinda pinda, hakukataa, hakugoma.
Ndio. Bahati nzuri yani kama Mungu alimnyoosha kwangu.
Alimnyosha kwako, binti akawa amekubali.
Tulikuwa na mazungumzo marefu sana.
Okay. Akasema we unanifaa. Okay. So Kitwana, baada ya hapo iliwachukua muda gani sasa kuingia kwenye ulimwengu wa kuianzisha hiyo familia? Iliwachukua muda gani mpaka kuoana?
Nafikiri pale kama mazungumzo, nafikiri kama miezi 3 hivi.
Kwa hiyo mahusiano yenu yamedumu kwa miezi 3.
Nilikuwa wakati huo nilikuwa nafanya jitihada za kumuoa, si unajua na alika watu si tunafanya hivi nini, mpaka miezi 3 imefika.
Okay. Bwana, kuna vitu ambavyo najiuliza haraka haraka.
Nikaja kuruhusiwa
Kuna watu mahusiano yetu yamechukua miaka 4 5. Kitwana ilikuchukua miezi 3 tu mpaka mkafunga pingu za maisha.
Ndio.
Sawa, sasa hivi mna watoto wangapi?
Sasa hivi na watoto watatu.
Mna watoto 3. Na ndoa iko fresh kabisa.
Wa kiume wawili na wa kike mmoja. Ya amani kabisa.
Maisha yanaendelea kama kawaida. Okay, sawa Kitwana. Ukiwa uko live kabla hujaondoka, naomba ni appreciate huyu mrembo wangu, sijajua ni kwa nini lakini amekuwa akinisupport sana. Anaitwa Mon Love Official. Da, wewe dada inabidi tuonane. Huenda na sisi kawa ni mwana, amekuwa akinisupport sana. Anaitwa Mon Love Official. Da, wewe dada inabidi tuonane. Huenda na sisi kawa ni mwanzo wa kukutana. Au unasemaje Kitwana? Sawa, Mon Love, asante sana. Nimeona umekuwa ni MVP wangu kwa muda mrefu sana tokea nimeanza live. Unajua mimi ni mgeni sana TikTok Kitwana. So mwenyeji sana kwenye mtandao wa TikTok. So miongoni mwa watu ambao wananisupport sana ni huyu mrembo anaitwa Mon Love. Amekuwa akisupport sana. Sana sana sana. Sasa naomba nimpeleke live kama naweza. Moni, unaweza ukaingia live tujoin pamoja na Kitwana tupige story. Ngoja nijaribu kuona kama naweza kaingia live. Moni, unaweza kunitumia requests kwa sababu hapa inakuwa ni ngumu kuweza kumruhusu mwingine kwa sababu huyu pia alikuwa yuko live. Kitwana ulikuwa uko live kabla sija kujoin eh? Si ndio? Kitwana, nazungumza na Kitwana. Yeah, kwa hiyo hapa ninashindwa kuweza.
Ndio, nilikuwa live.
Yeah, nimeona ninashindwa kumconnect Moni kwa sababu ulikuwa uko live na inakuwa ni ngumu sana. Lakini all in all ni kwamba tumekupata kwa mara ya kwanza unakutana mpenzi wako, kwa upande wako ilikuwa iko hivyo.
Ndio.
Kitwana, thank you for your time ndugu yangu. Umetufundisha jambo na niseme tu asante sana. Asante sana ndugu yangu.
Haya, hamna shida.
Shukrani na shukrani, naweza nikakuruhusu kaondoka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.